Hi guys, naitwa Charles Mwashambwa, karibu tena kwenye channel yangu ya Charles Masterplan. Okay, kwenye hii video ya leo nataka nikuonyeshe kwa namna gani unaweza ukaongeza social media followers, maybe una Instagram ya biashara, and this works for business, okay? Kama una Instagram ya biashara, una Facebook, una YouTube, unaweza ukaongeza followers wewe mwenyewe right there where you are, okay? Unajua kuna baadhi ya watu wanakwambia nipe hela nikuongezee followers. Actually, you don't need to pay anyone kuongeza followers because this service is completely free, okay? Mtu yoyote anaweza akaingia kwenye browser aka type hii website and then ukaingia ukaongeza followers wako wewe mwenyewe right away, okay? So nataka nikuonyeshe jinsi ya kufanya kazi hii website ili na wewe kama unataka kuongeza followers, actually you can do that, okay? So let's jump right in. So kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya kwanza ni kuhakikisha kwanza una register kwenye hii website. Kama unavyoona mimi una register alafu una login kwenye hii website. Kama unavyoona mimi hapa nimesha register na my email, okay? So once you register utafikia kwenye ukurasa kama una, don't worry, nita kuwekea link ya hii website hapa chini kwenye website, lakini pia somewhere in the video inaweza ika pop hapo jina la hii website. So I want you to stay calm, tulia uangalie mwanzo mpaka mwisho, alright? So this is actually the interface of this website. Hii ni interface ya hii website ambayo itakusaidia wewe kuongeza followers wa akaunti zako zote, haijalishi ni akaunti gani, iwe ni akaunti ya YouTube, iwe ni akaunti ya Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, popote pale, na unaweza ukaongeza subscribers, followers, likes, views. Kama upo kwenye Spotify unaweza ukaongeza Spotify streams, likes, download. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya kwenye hii website kama utajua jinsi ya kuitumia. Sasa kuna watu ambao wanachaji pesa nyingi sana kusaidia watu kufanya vitu kama hivi, which I think is not right, okay? It's not right. Hivi vitu kama hivi unatakiwa maybe kama utalipia ulipie mara moja and then baada ya hapo uendelee kufanya mwenyewe, kwa sababu there's no point kwamba kila ukipost picha lazima umtafute mtu akusaidie kuboost. Ukipost video umtafute mtu akusaidie kuboost. Kwenye akaunti yako kufungua akaunti mpya maybe ya social media umtafute mtu akuongezee followers. This will be a burden to you, okay? So make sure unajifunza jinsi ya kufanya hivi vitu. Kama unavyoona hapa mimi nime accomplish kazi nyingi tu za wateja tofauti tofauti kama unavyoona hapa, okay? Kama unavyoona list inaweza ikaendelea, as you can see hizi zote complete, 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 ni watu ambao nimefanya nao kazi actually. Alright, so let's say kwa mfano this particular guy here, the first one here, ameongeza 1K, okay, na gharama ametumia tu 2 cent. Just imagine 2 cent, 2 cent, okay, 2 cent. Wewe unaambiwaga utoe shilingi ngapi kuongeza followers 1000? Obviously unaweza ukatoa mpaka shilingi 20,000 kwa baadhi ya watu, okay? And look at this one, 2K followers, okay, 2K, 2K. This is ni Instagram, hii ni Instagram, okay? Huyu kaongeza mpaka 2K na katumia only 88 cents, okay? So it depends na huduma unayofanya. Kwa mfano kama unaweka YouTube maybe views, gharama inaweza ikawa kubwa kidogo. Kwa hiyo inategemea na mtandao ambao social media ambayo unataka kufanya nayo kazi. Okay, lakini don't worry, nitakuonyesha kila kitu how it works. So kwanza nilikuwa nataka nikuonyeshe interface jinsi ilivyo, alafu nikuelewesha jinsi ya kuongeza pesa kwenye hii website, kwenye hii platform, okay? Kwa sababu actually unatakiwa uweke pesa ndio uanze kununua hizi huduma. Alright? So kama ukija hapa upande wa kulia hapa juu unaweza ukaona hii big green button, hii button kubwa ya blue ambayo inakuonyesha kwamba unaweza ukilipia for $40, okay? Ukilipia $40 inakupa lifetime access. You understand? Ukilipia $40 inakupa lifetime access ya kufanya whatever you want, okay? Unlimited channels, unlimited accounts and unlimited service. Alright, kama una hiyo $40 you can pay that money and unakuwa na hii platform mkononi mwako. Na actually hii unaweza ukafanya kwenye PC na kwenye simu, it doesn't really have any difference, okay? So for me now, kama unavyoona hapa nina $0.15. So baada ya kuwa umejisajili, umeregister, and then now inabidi uadd fund kwenye hii account yako. So uta click to this black, okay, no, sorry, this is to add order. No, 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 I want to add fund, sorry, sorry. So nilibonyeza hapa, you have to click here kwenye add fund here, okay? So you click add fund, just click it, just click add fund. Okay, so utakapo click add fund itakuja this kind of pop-up, okay? So hii pop-up ikija hapa, unachofanya wewe sasa ni kuongeza pesa kwenye kadi yako. Inabidi hapa uwe na kadi either ya Vodacom Mastercard au Airtel Money Mastercard au Tigo Mastercard. Any of that will work. Unachotakiwa kufanya ukishafika tu hapa, unaingiza CVV ya kadi yako. Let's say mimi nijaribu kuingiza maybe, okay. Okay, baada ya kuingiza kadi yako hapa unakuja, baada ya kuingiza ile security code ya kadi yako hapa unakuja unaingiza minimum amount deposit. Wanashauri uanzie kuweka $10. Kwa hiyo so $10 ndio minimum deposit. Okay, ndio kiasi cha chini cha kuweka. So let's say unataka kuweka labda $10 hiyo hiyo, okay. So you will type here $10 and ukija ukibonyeza deposit hapa, kadi yako itakuwa deducted for $10 kama 25,000 and so, and then baada ya hapo hiyo $10 utakuja kuiona ina appear this place here, okay. So I will exit this. So kulipia it's actually ni very simple, unatakiwa tu uwe na kadi ya benki au kadi ya ambayo unatengeneza kwenye simu, Mastercard zile like Vodacom Mastercard au Tigo Mastercard. It's very easy to create and it's free. Najua wangu wenu mna run ads online, na kama mnavyojua ku run ads lazima uwe na zile card, so I believe kwamba most of you guys mtakuwa nazo hizi card. So straightforward, after adding your fund, and then the next thing you need to do now is to okay, ngoja nikupitishe kwanza kwenye huduma ulizokuwa nazo ili uweze kuona use.
So ukiclick, unaweza ukaclick hapa add order hapa juu right here kwenye order. As you can see, sina order in progress, lakini pia nime accomplish 25 orders, okay? So na guys, unaweza ukaitumia hii pia kufanya biashara, okay? Kwa sababu kuna watu wako very serious, unaweza ukawapa information kama hii but they don't take it serious. So wewe ukitake it serious, unaweza ukawa na biashara yako, kwa sababu unajua sasa hivi social media influencers ni wengi na wengi wanahitaji big numbers. When I say big numbers on Instagram, people they want big numbers on YouTube, people they want big numbers on TikTok. Kwa hiyo kama utaweza kuwasaidia kuachieve hizo status, then utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya biashara. So you can turn this kama una watu ambao una audience kwenye social media zako, you can share with them this and unaweza ukabadilisha au add audience kuwa wateja wako, okay? And so now let's go to add new order. Okay, click this blue button here, add new order. So utakapofika hapa kwenye add new order, you can search, lakini pia unaweza kuja kwenye hii drop down menu here. As you can see hapa now imeselect YouTube views, okay? And ukija upande wa kulia huku, you see YouTube views ni kuanzia dakika 0 mpaka masaa 2. Wanaweza kukupa views 100 mpaka 200,000 per day, you see. So it depends on what you want and ni platform gani ambayo unataka kuiboost, okay? So ukibonyeza hapa kwenye hii drop down menu, zitakuja huduma tofauti tofauti, okay? Zitakuja huduma tofauti tofauti hapa, as you can see a lot. Kuna huduma nyingi sana, kuna YouTube Shorts, YouTube Shares kama unataka watu wa share kwenye I mean wa share content zako kwenye YouTube. Kuna Instagram likes, Instagram views, Instagram comments, guys, a lot of Twitter views, TikTok comments, Twitter followers, Telegram post view. Unaweza kuwa umepost kitu kwenye Telegram and then ukabuy views in here, alright. Facebook post likes, kama umepost something kwenye Facebook, sorry, kama umepost something kwenye Facebook na unataka kuweka authenticity kwenye ile post, maybe ni post ya biashara, inatakiwa iwavutie watu. So watu watakapoona watu wengi wamelike kwenye post yako and more people watavutiwa, watakuwa attractive, maybe this product is worth, kwa sababu a lot of people wamelike, okay? So this is, and ngoja nikupe siri, this is what big brands do, okay? Usije ukaona brand ina likes milioni, ina likes milioni, likes 500,000, ukajua hizo likes zote ni real people. No, likes zingine zinatoka kwenye mifumo kama hii. So unatakiwa uamke na uelewe jinsi ya teknolojia ilipofika right now, okay? Na hutakiwi kuamini kila kitu ambacho unakiona kwenye social media, kwa sababu there are people have money ku buy followers or views like this is not a problem to them. So tumia hiki but on your own risk. Tumia this on your own risk, okay? So Facebook video view, Facebook review. So guys, everything, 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 maybe website traffic, Quora share, Pinterest, Spotify saves, WhatsApp channel followers, Spotify add to playlist, LinkedIn. You see, kama nilivyokuambia kwa wasanii ambao wana au wale podcasters ambao wana posti, wana upload content kwenye Spotify, this is very good to them kwa sababu inakusaidia kuongeza thamani yako, okay? Kuongeza this alone, utakiwi kutegemea tu, lakini hii inakupa jump start. Ni tofauti na mtu, unajua ukikutana na channel kwenye, ukikutana na Instagram account ambayo ina subscribe, ina followers 10, na ukakutana na Instagram account ambayo ina followers labda 500K, obviously lazima utajua tu kwamba hii yenye 500K is worth it, ndio maana watu wengi wamefollow, and so ni ngumu kujua ni nani ambaye amefollow pale ambaye ni bot na nani ambaye ni mtu. So you can use this for your own advantage, okay? LinkedIn comments, a lot, Audiomack plays. Ndio maana nakwambia kwa wasanii this is very important, okay? Audiomack na hizi play guys, kwenye Audiomack zinahesabika and people wanalipwa kupitia hizi Audiomack play, okay? So if you have money you can make money. Alright, Vimeo, Rumble and so forth and so on. So kwa video ya leo nataka nichague Instagram followers, okay? Kwa sababu right here nina account ya Instagram, okay? Nina account ya Instagram, a brand new account. Let me show you, okay? Let me show you. Let me show you. Nina hii account ya Instagram ambayo ni brand new account ambayo nataka, kama unavyoona hapa, ina zero followers, okay? Ina zero followers as you can see, and nataka nikufanyie live demo right now nikuonyeshe how these things work, okay? So I will choose this Instagram followers, I'll click it, okay? And then ukisha click Instagram followers here, unatakiwa uweke link ya hiyo Instagram account ambayo unataka kuongeza followers, and then here unatakiwa uweke, well, amount minimum ni 20, maximum ni 5,000, okay, per one transaction. And here itakuonyesha cost ya how followers ambao unataka kuwaweka, and then uta place order, just simple like that, okay? So I will show you now. So tayari nina link ya hii Instagram, I have it pulled out, okay? All right, nimesha pull out this particular link. Here it is, and nita copy this link, just copy it, okay? Copy this link. I'll come here again kwenye hii platform na nitaipaste hii linki right here in front of you, okay? So let's say kama unavyoona hii account yetu ina 0 followers, maybe nataka niongeze 100, 500, sawa. For 500,000 inaniambia hapa I will pay for 500 followers inaniambia hapa I will pay $1.5 per 500 followers, okay? Ni $1.5. Sasa $1.5 is how much? Let's do the simple math here. USD to T shillings. Let me use this calculator here. Ngoja nitumie calculator hapa, okay? $1.5. I just want to show you $1.5 is equal to 3,950, kama shilingi 4,000, okay? Kama shilingi 4,000. But kuna baadhi ya watu ukitaka kuongeza hawa followers 500 unaweza ukatajiwa hela ambayo utashangaa. Let's say unataka kuongeza followers 5,000, okay, it comes to $15, okay? It comes to $15. So it depends. And pia kwenye kuchagua service hapa, hii pia hii bei inatokana na service ambayo umechagua. Kwa mfano kwenye hii service hapa unaona hii yenyewe ni wanachukua $3 pa followers 1,000. Okay, kwa hiyo katika kila followers 1,000 wanachukua $3, na ndio maana hapa unaona kwa followers 5,000 imekuja $15. It means 3 mara 5 is it's 15. Lakini unaweza ukachagua Let's say, let me check if I have, kama naweza nikaona any cheaper option currently $4, $3. Okay, so hizi bei zao sometimes zinakuwa zinapanda na kushuka according to dollars ikiwa iko kwenye upande gani, lakini pia huku you can choose. Kwa mfano unaona Instagram followers South Korea, okay, hapa unapata followers ambao wanatokea South Korea. Maybe labda unataka una biashara ambayo labda inawahusu wa Korea na unataka followers from South Korea. This is real guys. Hii ni tofauti na zile huduma zingine ambazo watu wanakupa watu fake, bots, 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 but this unapata real people from real location. Okay, for example, it sounds like bot, but actually these are real people, okay, which wanakuja ku subscribe, wanakuja ku follow your account. So unaweza ukapata followers from South Korea ambayo as you can see here wanachukua dola 56 kwa watu 1,000. Do you understand now? Okay, so maybe labda unataka female followers, unataka wanawake, you can do that. Okay, you can do that, lakini kwa kila watu 1,000 watachukua dola 42, okay, $42. Okay, maybe unataka labda this is South Korea, kama unataka followers ambao ni wanaume wanachukua dola 42. So the more unakuwa niche, the more unavyokuwa unahitaji specific things, ndio bei ina go higher. Okay, so Israeli, Germany, USA, blah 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 blah, okay, USA, blah blah blah. And hii ya kwanza sasa, hii ambayo unaiona hapa, ambayo imeandikwa Instagram followers, this is worldwide, na ndio maana unaona gharama yake ni dola 3 per thousands. Okay, hii yenyewe hautakuwa na location maalum. Hii people watakufollow from anywhere in the world. Okay, so you don't have to choose watu na kufollow kutokea sehemu gani. Okay, lakini kama unataka USA alone, you can do that for watu 1,000 ukapata wanakata dola 4.50 kwa watu 1,000 kama unataka followers wa USA. Kama unataka USA females, as you can see here, they take 4.89 per thousands. Okay, na zote hizi ni instant guys, as you can see instant, yani unapoweka right now watu wanaanza kufollow kwenye Instagram account yako. So moving on, tuendelee, tuache hii ya dola 3 per thousand kwa sababu hatuhitaji watu wa Marekani. Tunataka tu kuongeza namba kwenye Instagram yetu ili the watu sasa watakaokuja wakuta namba ni kubwa na iwe imewaongezea imani. You understand? So hapa tapunguza kwa sababu as you can see kwenye balance yangu hapa nimebaki na 0.15 na sitaki kuongeza hela right now. Okay, so kuna 0.15, itabidi kwa sababu ni mfano nitapunguza. Okay, maybe I will say maybe 400, let's see, 400 is $1.2, maybe 200. All right, 200 is 0.6 followers. Okay. Lakini pia kama unataka likes unaweza ukachange hapa. Okay, unakuja una change hapa, una search for maybe Instagram likes here. Kwa Instagram likes for watu 200, they will charge you 0.31 likes. Okay, for likes they charge you 0.31, like 31 cent tuseme. Okay, So let's say na nataka followers, so I will get back to followers and you can see here inarudi kwenye yeah, okay, let's say 200, inarudi kwenye $0.6. Okay, so nita add order and nitakuonyesha in real time hii account yangu watu wakiwa na follow. This is new account. Okay, so I will do this. I will keep add order, and once you add order, okay, hapa wanasema problem during validation, balance is too low for this submission, you require 0.6. Alright, wanasema okay, kuna ile ambayo wanakata kama 0.6. Okay, 0.6, and currently we have 0.15, 0.6. Okay, itakiwa niwe at least na 0.60 kwenye hii account yangu ili kuweza ku carry on this transaction here. Okay, this transaction here. Okay, so I will reduce again because the account is not really account. I can't spend that much money in this. I'll put 20 people. Okay, I'll put 20 people, 20, 20, 20. I don't know why then sometime network 20. What does it say? I don't see that. All right, for 20 imekubali. It say here successfully added Instagram Tanzania 19, which is this one. So order is successfully imetumwa. Kwa hiyo tusubiri waanze kufanya deliverance, yani waanze kudeliver hii order. So after that what you have to do ni kuwait. Kama unavyoona hapa, account yetu ina 0. So let's see, tuone itakapopanda mpaka kufika kwenye 20. So once you have money in this account, you can do pretty much everything. Okay, you can do pretty much everything. So let's wait to see our account being loaded with followers. Okay, so kipindi tuna wait kwa account yetu kufanyiwa kazi, nitakupitisha kwenye sehemu nyingine za hii account. Kama unataka kuona my orders, order zako zote, click my orders here and your orders will come like this. Okay, and this is our last order. Hizi zingine nimezificha kwa sababu maybe you will see other people's stuffs, and which is not good thing. Kwa hiyo as you can see, order in progress. Okay, order in progress, so we have to wait. Na kama unavyoona hapa current ni 0 na imeanzia kwenye 0. Tumetaka watu 20, for 20 tumelipia 0.6 cent. Okay, so na ukiview hapa where I'm kuandikia view we show, you can see service name Instagram followers. Okay, ni 0 mpaka 6 hours start, 1000 mpaka 10,000 a day. Alright, so let's wait to see. So in progress, stay in progress, exit from here. Now let's go back one step and let me show you another thing. Okay, all right, when you come back to this website here, and as you can see, we may I think the money is reduced. Okay, and One order in progress. Okay, so this is very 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 fast. Within few minutes tayari account yako inaweza ikawa iko loaded with these followers. Alright guys, so let's say wewe ni msanii, maybe umeachia YouTube video, okay, unataka a lot of views kwenye hiyo YouTube videos. It's very very simple. What you do, you have to come here and search for YouTube, okay, search for YouTube views, okay, search for YouTube views, okay, right here. So this is YouTube views here, and maybe you want 1000 views, okay. So for 1000 views you utalipia, well, $5, like, 1000 views, and these are real people are viewing your video, okay, and you can monetize these views, right? So this is how simple it is to use this platform, na huna haja ya kumlipa mtu yoyote hakufanyia hii kazi. You can just unaweza ukajifunza na you can do it yourself, okay. So nimeandaa video ambayo itakuelekeza jinsi ya kufungua account kwenye hii website, lakini pia na jinsi gani ya kuweka hela in real time. I will show everything. I will show you everything, okay. What you need to do, unachotaka kufanya kama uko serious, okay, kama uko serious, kama utabonyeza hiyo link hapo chini utaweza kuona video ambayo inakuelezea jinsi ya kutengeneza hii au kufungua account kwenye hii website. It's very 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 simple and everybody can do. Okay, na uzuri wa hii kama unavyoona bei zake kidogo ziko juu kwa sababu these are real people, okay? These are not bots, these are real people ambao wanakuja wana subscribe kwenye channel yako. Kama ni video umetoa, hawa ni watu ambao watakuja wataview kwenye video yako, alright, wataview kwenye video. So baada ya kusema hayo, let me wait and see, okay, and see matokeo ya hii nanilia. Alright, baada ya kurefresh hapa, and you can see now we have 44 followers. Just think about it, okay? When you come to my orders, okay, and refresh it, you can see it is in progress, okay? Na hapa tuliomba only 20, so wanakupa na bonus, okay? Hapa sisi tuliomba only 20, lakini as you can see now mpaka sasa ipo 44 and it is still in progress. Maana maybe we can get more, alright? So kama ni mteja, na hii huwa wanaifanya kama ni kwa mteja kwa mara ya kwanza ambapo ndio unafungua unanunua huduma zao, they give you more, okay? They give you more because ni kama vile bonus au offer. So this is it guys. Bonyeza linki hapo chini ambayo itakupeleka sasa kwenye kujifunza.